Ujue nawaza makolo nifanye hiti na mimi ni follow. Shatangaza to the hall, fanye kazi Wasafi ni posio. Shapitia mengi mateso, I can't be down, no no. Hatuwezi feli vibration, I level, I level, oh.
One Day Yes TV Online. Sisi.
Asalamu alaikum ndugu zangu Waislamu, jambo kwa Kristo na machali zangu, mambo vipi? Kwenye mic Diju kama Diju nazidi kunguruma na leo kwenye kamera director Sake. Na kama ni first time fanya kusubscribe, kulike na comment ili kwanza kupata taarifa zetu zaidi. Leo kwenye exclusive interview kama bahati kama zari nimekutana na msanii Shoba kutoka pande za Kigoma Nyarugusu Camp kwa wakimbizi. Kuna ni msanii ambaye anarindima sana na anasumbua sana mtandaoni. Leo tumekutana tunapiga naye interview kama unavyo big up, unasikiliza atakachokiongea kwa siku ya leo. Blaza, mambo vipi?
Poa tu.
Kama kaa.
Freshi.
Mambo mengine anasemaje kaka?
Unyama.
Sasa naona umepoa kinoma.
Ya Kinyamwezi.
Sasa cheni kali sana hii.
Ah, kawaida hii bro.
Kawaida sana.
Eh.
Umechukua shilingi ngapi?
Hii hapa nichukua 25,000. Zinakuja na hii hapa complete.
25,000 yote.
Yeah.
Sasa afu nguo kali hazijapatikana hizo maeneo ya Kempo inakuwaje?
Yeah, hizi hapa nafikiri hapa ni design, cause hapa ni design na hii hapa. Yeah, zote nafikiri ni design tofauti na hii hapa ya ndani nyeupe.
Yeah, kwa hiyo umedesign shilingi ngapi hivi?
Yeah. Hii hapa design kitambaa ya ingu inachukua nafikiri nichukua mita ngapi? Mita moja, mita moja na nusu kama 12,000, 12,000, yes, yeah.
Yeah.
Ah.
Umeona uje na style yako sasa.
Sasa hivi nimebadili muonekano ko nataka nivae hivi ili ni change niwe tofauti na wengine.
Yeah, na tukiangalia ni Jumapili hujaingia kanisani au vipi?
Ah, sijaingia kanisani ila nimevaa kiheshimiwa zaidi.
Umevaa style fulani hivi.
Yeah.
Mwenyewe nimeipenda sasa.
Asante.
Na mtu akitaka kupata vitu kama na hivyo atavipatia wapi?
Kupata vitu kama hivi ni ngumu sana kufuatana na mtu ambaye atakutengenezea.
Yeah.
Kwa maana hii hapa amenitengenezea mtu nani, blaza yake na Genius, blaza yake na Balenciaga, cause ni ngumu sana kupata mtu ambaye ana create kitu kikubwa kama hichi.
Yes. Yes.
Hivi hivi kwa ubora hivi itakuwa ni ngumu.
Na imependeza sana hii.
Yeah, asante sana.
Labda leo tungetamani kujua labda hapo kwenye ndoa vipi au kimahusiano na mchumba.
Hapana. Sipo kabisa.
Yaani upo single.
Yeah.
Kwa nini sasa uwe single, msanii ambao unajulikana una jina hapa kwetu?
Yeah, sema kuwa single inatokana na kazi alafu na focus ya kazi. Kwa nikisema nifanye muziki afu na wanawake wengi au kuwa na niko busy na wanawake nitafeli.
Yeah.
Yeah, na zaidi sana inafelisha wengi sana hapa.
Yeah.
Unakuta mtu umetusua hapa ko umekuwa star hapo unavimba wanawake wengi, mwisho wa siku unakuja kufeli. Sasa mimi sipo huko. Koko na malengo makubwa sana. Siwezi nika nani wanawake kanichanganya, no. Yeah.
Yes, na labda utawaambia nini wale watu ambao washakuwa mastafu, wanamiliki wanawake wengi, wana madem sana, wanatia mimba sana, utawaambia nini?
Labda kiupande wao wameshajipata, kiupande wao labda ile sehemu ambao walitamani wafike wameshafika, labda inaweza katokea hivyo, lakini mimi sehemu ambayo natamani nifike bado.
Yeah. Yes. Yeah.
Kwa hiyo siwezi nikaanza kuchukua majukumu ya kuwa na mwanamke au nikaoa, no. Kwa kuna sehemu ambayo natakiwa nifike.
Yes. Yeah.
Yeah.
Yaani labda naona sehemu ambayo unatakiwa kufika ni sehemu gani hapo sasa?
Ah, bro, ni sehemu kubwa sana nafikiri kwenye high level ni verse yangu inazungumza kwa sehemu kubwa, yani nataka nifike mbali mno.
Yes.
Yani nipeleke muziki wangu duniani kiufupi.
Na sasa tungetamani kusikia hata hiyo sehemu ambayo unatamani kufika, labda kwenye high level ulizungumzia na umeimba ni verse yako, au tungetamani kuisikia hata kidogo tena kwenye mic, watu wazidi kusikia, watu wazidi kukumbuka ngoma iliyoacha kumbukumbu hapa kwetu Nyarugusu Camp.
Yeah, unatamani verse ya high level. Sema sauti yangu imebana saizi ila sio shida.
Yeah.
Ujue nawaza makolo nifanye hiti na mimi ni follow.
Yeah.
Shatangaza to the hall, fanye kazi Wasafi ni posio. Shapitia mengi mateso, I can't be down, no no. Hatuwezi feli vibration, I level, I level, oh.
I say. Ni hatari sana.
Yeah, that's why ndio hivyo.
Umetisha sana kaka.
Yeah, asante.
Labda leo tuje kwenye kazi yako ya kimziki. Ulianza kuimba mwaka gani?
Ah, ni kitambo sana.
Kwenye kazi yangu ya muziki nilianza zamani sana tu, na nafikiri sasa hivi naweza kuwa na miaka ya kutosha, ila sikumbuki ni mwaka gani.
Yeah.
Ya ni kitambo tu nilikutana na Balenciaga kwa to say producer. Yeah, ndo alituinspire sana ili sisi kuwa wasanii.
Yes.
Nafikiri ni kitambo sana.
Yes, labda neno gani kwa au neno moja kwa To Say WhatsApp?
Yeah. Ya nashukuru sana kwa kunifanya sasa hivi najiamini kwenye kazi yangu, yanapambana cause ye nafikiri yeye ndo mtu wa kwanza kuniambia dogo unaweza.
Yeah.
Dogo unaweza ukafanya muziki. Kwa nashukuru sana.
Yeah.
Yeah.
Na ngoma ambayo ulipenda au changamoto ulizopitia kwenye Vibration au ngoma yenu ya kwanza kuifanya I Love ilikuwa ngoma gani? Au ilikuwa changamoto gani ambayo ulipitia kwenye ngoma, kwenye verse yako?
Yeah, I Level sijapitia changamoto yoyote, sema tu I Level ni ngoma ambaye niliandika verse ambayo itanisababisha kile kitu ambacho nafikiria watu wakisikie.
Yeah. Yes.
Kwa ule tamaa zangu za kufika mbali watu waelewe kwenye verse yangu, na ndio maana verse yangu ukisikia verse yangu yani unanielewa. Unaelewa natamani nini, nataka nini.
Yaani anaelewa kitu ambacho kiko chini ya uvungu.
Yeah, cause sijakuwa na changamoto yoyote kwenye I Level.
Yeah.
Yeah.
Na labda mpaka sasa ni vitu gani au faida gani ambazo ushazipata kwenye kundi yako ya Vibration?
Yeah. Kwenye kundi hakuna tatizo yoyote, sema tuna focus tu.
Yeah.
Sijaona tatizo yoyote ile kwenye kundi. Yeah.
Wala nani faida nini?
Faida bado.
Yeah.
Faida bado, sema tuseme faida ni ile sasa hivi ni tofauti na zamani. Sasa hivi Vibration inazungumziwa tofauti na hapa tulipo.
Yes.
Ya nafikiri hata huko Mambele, Dizim da wanatuzungumzia. Kwa hiyo naweza sema ni upande wangu ni faida kubwa sana.
Yes.
Ya na isitoshe uangalie ni sisi ni wasanii ambao ni coming, yani bado ndo tumeanza, afu ucheki tunaanza kuzungumziwa kama hivyo.
Yani bado bado.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwangu.
Yes, na mlizungumzia Wasai Festival na watu wengi wameona na imezua sana taharuki, na swala kama hilo umelichukuliaje wewe kama wewe?
Yeah. Ya swala kama na hilo lilinipatia nguvu sana na kuzidi kupambana zaidi. Kwa hili ni kitu ambacho kilinipatia nguvu sana.
Yeah.
Kwa kumbe kuna watu wanatukubali. Kwa Dizim wanatukubali, afu isitoshe imagine ni muziki ukikubalika, muziki ni muziki wako ukikubalika Dizim.
Wanawafuatilia nini?
Kwa yani hapo unatakiwa ujipige kifua kabisa. Kwa mimi ni msanii natakiwa nifanye muziki ni focus zaidi na hapa.
Yes.
Yeah.
Na labda kuanzia mmetoa hiyo ngoma ya I Level, mshatoa ngoma ngapi zingine hapa mbele ya hiyo ngoma?
Sasa hivi nafikiri jana tuliachia video fulani inaitwa Style.
Yeah.
Kwa sasa hivi ipo YouTube, jana tu sasa hivi ipo YouTube. Kwa sababu watu tu wacheki video iko pale YouTube tu, wazidi kufuatilia kazi.
Na hiyo ngoma ambayo mmeachia jana na ya I Level, yapi ambayo imefanya vizuri ama inafanya vizuri kwa huu muda?
Nafikiri sasa hivi I Level ni ngoma kubwa, ni ngoma ambayo imetutambulisha sisi.
Yeah.
Ila nafikiri Style ni video ambayo mimi mwenyewe yani sijawahi kufanya video kama ile bro.
Yeah. Yes.
Ni video kubwa sana sana tu. Ya sema inaenda vizuri taratibu. Ya nafikiri sasa hivi ina K2 tu na ushare kule.
Okay.
Ya
Na mmeposti jana tu usiku.
ina K2 sasa hivi bado hajafika one day.
Yeah. Kwa hiyo unajisikiaje kwa ngoma inatembea slow inatembea kama imefanya vizuri?
Sema bado sema naweza kuwa na furaha kidogo tu nafurahi, lakini bado kuna sehemu nataka ngoma ifike.
Yeah.
Kwa kuna namna fulani nataka hii hapa ikifika hapa kuna sema nimefanya kazi kubwa. Yeah.
Yes, na wewe kama unatamani gongi kingapi ama M au vipi?
Ya kugonga M sio tatizo, sema ni ngoma kutrendi.
Yeah.
Unafikiri ngoma nyingi sana humu ukiona ngoma mtandaoni zinafanya viewers kubwa, zinapiga viewers kubwa, lakini ushangai mbona kama haiendi.
Yeah.
Ila ngoma ni vizuri izungumziwe.
Yeah.
Imagine ngoma ya Style ambayo tumeposti jana izungumziwe WCB, wazungumzie wapi, wazungumzie wapi, kwa ndo ngoma ukubwa ngoma unaanza kufika hapo.
Yes.
Yeah. Yeah.
Ndio hivyo kabisa. Na tukienda kwenye kundi yenu mko watu wawili, akiwemo Balenciaga Shoba.
Na tunavyogundua umeishi na Balenciaga muda mrefu, labda Balenciaga huwa ni kitu gani huwaga hapendi ukifanya?
Balenciaga itakuwa ni ngumu sema sisi waga tunaishi life fulani hivi ambayo sijui niteje, ila ni tofauti sana na wengine. Kwa yani tunaishi kilavu zaidi. Kwa mimi kwanza kujua nikague Balenciaga kitu gani hapendi, kwanza ni ngumu sana mimi kujua, ni ngumu sana. Yaani muda wote waga tuna furaha afu vibe kubwa. Yaani muda wote kutukutana na Balenciaga. Kwa ni
Yes. Au ni kitu gani huwaga anapenda mkiwa location mnashuti video?
Ya Balenciaga kwanza kwenye location anapenda kuzingatia drip, yani muonekano wake. Because nafikiri muonekano wa msanii ndio unamfanya uwe kwenye teki, cause ukifanya tofauti na tuseme background inavyosema, una feli. Kwa anazingatia sana hicho kitu na kudrip. Yeah.
Kwa ndo hivyo kabisa.
Yeah.
Naona ichukuliaje hiyo?
Yeah, nafikiri ni kwa ujumla sote tunazingatia hivyo, kwa maana msanii yoyote ule duniani ambaye anatamani kufanya vitu vikubwa, nafikiri hata Diamond, nani akina Sake nani, akiweka kwenye seti yoyote ile ambayo unaijua, seti yoyote ile ni pachafu au jalalani, lakini atakapovaa bro utasema huyu jamaa ameshutia wapi? Kwa zaidi sana wasanii wakubwa wanazingatia kudrip, yani ni muonekano, yani awe na muonekano mkali kwenye video. Yeah.
Labda neno moja kwa mashabiki zako na mashabiki wa Vibration nzima.
Yeah, ningependa tu kuambia mashabiki zangu, mashabiki wa Shoba, cause wafuatilie kazi ipo mtandaoni. Yeah, na mashabiki wa TV yetu wafuatilie TV yetu. Mkosa kufuatilia TV yetu mtashindwa kutuona, kwa wafuatilie tu.
Yes.
Yeah.
Asanteni sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV, kwenye mic Riju kama Riju, ukitaka niite Allen, na kwenye kamera director Sake, na hapa ndo tunakwenda kufunga kibarua, na tulikuwa na msanii wetu kama Zari, tumekutana naye na tumepiga mastori na hapa tumemaliza. Na kama hujasubscribe fanya kusubscribe, kulike na comment ili wa kwanza kupata taarifa zetu zaidi, na yajayo yanafurahisha kinoma noma. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi